Siku moja baada ya timu ya Manchester United kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Southampton ugenini, kocha Louis van Gaal amesema kuwa ari iliyopo ndani ya timu ipo juu, inaweza kupigania kushinda taji msimu huu. Kocha huyo amebainisha kuwa iwapo unajenga timu katika kipindi cha mpito na kisha unapambana vilivyo kupata matokeo mazuri, kuna matarajio ya kufanya vizuri zaidi miongoni mwa timu zinazopigania ubingwa. Van Gaal amemwagia sifa kemkem chipukizi wake Anthony Martial kwa ubora wa kutikisa nyavu mara tatu katika mechi mbili za ligi kuu. Ni faraja kubwa kwa nyota huyo na atakuwa hazina nzuri siku zijazo Old Trafford na Ulaya kwa ujumla.
He is already special because of we paid a lot of money for him. So he is already special because of that. And because of that, a lot of people are thinking he is a great star. But he is a boy of 19 years old. But in 3 matches he showed a lot. So we have a very good perspective for him.
Amesema Martial ameonyesha kile kinachotakiwa dimbani na kujibu kelele zilizokuwa zikitolewa na baadhi ya vyombo vya habari sambamba na makocha wa ligi kuu kuhusu thamani halisi ya usajili wa nyota huyo wa paundi milioni 36, na ukweli unadhihiri ni jambo la kujivunia. Katika mchezo huo uliokuwa kusisimua, Manchester United ikiwa nyuma kwa bao moja lililowekwa na Graziano Pellè yaliamsha hamasa na kupambana kufa na kupona baada ya kucheza ovyo kipindi cha kwanza, huku chipukizi Anthony Martial akifunga mabao mawili na kurejesha timu mchezoni kabla ya Juan Mata pachika bao la ushindi na kuwa mbele kwa mabao 3-1 kabla ya Pellè kufunga tena la pili, lakini haikufua dafu na Manchester United kushika nafasi ya pili kwa kufikisha pointi 13, tofauti ya pointi 2 dhidi ya mahasimu wao Manchester City.